Tukimpiga huyu bwana tukamshusha, hatupati tena. Unajua kuna ile mtu unampiga ngumi adondoka chini, unampiga unamgaragaza, akitoka hapo utasikia za mbalimbali, utaona tusikutane njia ile, tusiweke. Anatamani kurudisha nini? Risasi. Kwa hiyo huko anapiga shetani, huko anasema wewe Mikaeli, nakwambia usijifanye unajua, mimi nakwambia nitakuonesha tu. Leo nakubali kutoka, lakini nakwambia nitakuonesha. Mikaeli anasema hapana, hapa kuna damu ya Yesu tena imeshatawala katika mbingu hii, hawezi kuwa. Piga huyo, piga piga piga. Basi alipigwa, alipigwa, akarushwa kama shoti, ilimtoa kule mbinguni, huyo huyo wangu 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 wangu, paa kuzimu. Haleluya! Hasira zake akazihamishia kwa wanadamu, akasema sasa hawa wanadamu nitawanyoa hawa mpaka Mungu wa mbinguni atakuja tena huku duniani tupambane. Haleluya! Yesu akaja duniani akafa, akasulubiwa, siku ya tatu akafufuka, akawaambia wanafunzi, akaomba katika kitabu cha Yohana kwamba Mungu walinde. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia ile Injili ya Yohana 17:19. Angalia Injili ya Yohana 17:19.
Tuone, tuone, jamani, tuone.
Tumepaona? Hawa hatujapaona. Maana wengi tuna Biblia tumezishika.